Mambo vipi mtazamaji wa Sajuki Online TV? Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo mtazamaji vinakuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kijamii. Leo nimefika katika maeneo haya Kitogani. Hii Kitogani inapatikana katika mkoa wa Kusini Unguja, na lengo na mazumuni ya kuweza kufika hapa, kuna kitu kizuri tu nataka kukuhabarisha nacho. Kitu chenyewe ni kinahusiana na swala zima la uhifadhi wa mazingira. Nani ambaye anahifadhi mazingira haya? Nitakayeungana naye utapata kufahamu mengi kutoka katika maeneo haya ya Kitogani. Ninakuongozea matangazo haya kwa siku ya leo, mimi Himid Omar Himid kutoka Sajuki Online TV. Mtazamaji, sasa umefika wakati wa kuungana na mzee hapa ambaye yeye moja kwa moja atatuambia anaitwa nani na tupo hapa kwa mazumuni ya kitu gani hasa. Kwanza mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tungependa kwanza ujitambulishe nani na hapa leo tupo kwa ajili ya kusema kitu gani hasa kwa watazamaji wetu. Naam, karibu.
Kwa jina naitwa Aweso Shaban Ramadhani, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kitogani, na tupo hapa katika mradi wetu huu wa jamii ya Kitogani nzima. Mradi huu ni wa jamii ambao unatokana na mambo ya uhifadhi wa rasilimali za misitu.
Lengo na mazumuni hasa ya kuamua kufanya hichi kitu cha uhifadhi wa mazingira katika maeneo haya ni kitu gani hasa?
Lengo la kuhifadhi ya kuanzisha kijiji hiki ni uhifadhi wa mazingira. Na tunaposema watu wahifadhi mazingira, wanataka kuishi, wanataka kula, wanataka mahitaji. Kwa hivyo sisi wazee tukasema tuwajengee miundo mbinu vijana wetu ili waweze kupata mahitaji yao, kupata ajira, kutengeneza ajira hapa, kuondosha matatizo ya jamii, mambo ya huduma za kielimu, afya. Kwa hivyo kama kijiji, kamati ya hifadhi ya mazingira tukakaa chini na kamati ya sheha tukatafakari. Baada ya kutafakari, wakapita vijana, alikuja vijana wenzetu kutoka chuo cha Lushoto Tanzania bara, walikuwa wanafanya field Jozani. Sisi nia yetu mwanzo ilikuwa ni kufanya utalii katika pango, lakini baada ya kuja wanafunzi wale wakatuambia kwamba wamesomeshwa na mwalimu wao utalii kwa aina nyingi. Kuna utalii wa kimaumbile na kuna utalii wa kutengeneza. Kwa walipoona mandhari hii wakatushauri kwamba tuweze baada ya kutembea pango tuweze kujenga na nyumba za kulala wageni. Tuweze kuchimba na swimming pool kama unavyoiona chini pale swimming pool. Kwa hivyo mtapata huku mnapata na huku mnapata. Kwa hivyo tukakaa chini tena tukasikiza mawazo yao tukayafikiria, na hatimaye tukakubaliana kama kamati ya uhifadhi ya kijiji na kamati ya shehia tuanzishe hicho kitu. Na mwaka 2019 tena hiyo. Kitu cha kipekee kwanza, pana pango la aina yake. Mna maji baridi, mna popo wengi ndani na msitu. Tumehifadhi msitu, mwanzo tulikuwa tumehifadhi msitu ekari 17 wakati tukitekeleza mradi wa HIMA chini ya shirika la CARE. Lakini baadaye baada ya kuona faida za misitu kuhifadhi wanyama, ndege, eneo lile pale tukaliongeza hadi kufikia ekari 60. Sasa hivi hapa tunasema tunajinasibu tuna ekari 60 ambazo tumehifadhi na msitu uko vizuri sana na mtaenda kuona.
Ama mnatarajia kulaza wageni wangapi katika maeneo haya kwa hivi ambavyo mmeanza navyo? Nadhani kwamba inawezekana mbele huko mkaendelea na vingine. Kwa awali kabisa wageni mtafikia idadi ya wangapi?
Kwa hatua tuliyofikia sasa hivi tunavyo vyumba 6 ambayo baadaye tutakuwa na sehemu za mkahawa ambapo pia watatoa huduma hapa hapa, ambapo watapata ajira kina mama na vijana wetu pia, na wageni vibanda vyumba 6 ambavyo vinaweza kuwa na vitanda vya kimoja kimoja cha 6 kwa 6.
Tumeona eneo hili kwanza muonekano wake kwamba bado halijakamilika. Kuna changamoto gani hasa ambazo zimewafanya kufikia hatua hii? Na maana kwamba mnatamani hata leo limalize, lakini changamoto hasa ziko wapi za kufanya mpaka leo kuwe na hali kama hii ambayo tunaiona sasa?
Changamoto inayotukabili hapa kwanza ni mtaji. Na kwa hivi sasa mtaji ni changamoto kubwa. Weshakuja wenzetu wa CRDB wameona, wanasema na kwenda kukaa chini wafikirie. Lakini pia na katika kuzitatua changamoto hizo, sisi kama kijiji tumeanza harakati za huu mradi huu tuweze kusajili kisheria. Unaposajili kisheria, hata ukienda kwenye vyombo vya fedha benki, wakikutaka, je, mnatambulika kisheria?
Sasa hatua hizo tumezianza kwa ofisi ya mrajis, tukaenda ofisi ya shirika la utalii. Kwa hivyo shirika la utalii wanatuambia tuende kwa mrajis tuusajili kama NGOs, alafu baadaye tuende shirika la utalii waweze kutupatia vibali vya kuweza kupokea wageni.
Mwisho kabisa, kwa watu ambao wanaishi maeneo yenye vivutio kama hivi vya karibu ikiwemo Chwaka, Makunduchi, Kizimkazi na maeneo mengine, una nini cha kuambia kwa kifupi sana?
Kwa kifupi tu, mradi kama huu tunaambia wananchi hususan wale wenye vijiji 9 vya Jozani wanapata fedha kutoka Jozani zinakwenda asilimia kutoka vijijini, na tulisahau kusema kwamba asilimia kubwa ya fedha hizo zilizojengwa hapa, fedha karibu milioni 33 zinatokana na mapato yanapatikana Jozani inakuja kwenye kijiji.
Mimi Mzee Awesu nikushukuru sana.
Asante sana, tunashukuru.
Okay, asante. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, nadhani kwamba kuna mengi ambayo umeweza kujifunza. Kuna mazingira mazuri tu ambayo wameandalia vijana wao katika kuhakikisha kwamba wanahifadhi mazingira kwa vizazi vijavyo. Unavyojionea nyuma yangu kuna majengo mazuri tu ambayo sasa yanaendelea kutengenezwa kwa ajili ya kupumzikia wageni, lakini pia kuja kujionea haiba nzuri ambayo inapatikana katika maeneo haya. Hadi kufikia hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Jina langu Himid Omar Himid kutoka Sajuki Online TV.